Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Lengo moja ambalo we mwenyewe umelifahamu, umeandaa mashindano kwa ajili ya mabinti zetu kwenye kata la Kasenga, Kakombe pamoja na Kibondwe.
Kibenge TV.
Kwa mujibu wako nini ambacho imeweza kukusukuma kuandaa kitu kama hichi?
Kama tulivyozungumza kipindi ambacho kilipita, tuliandaa kwanza mchezo ilikuwa ni wa vijana pale Kasenga, na baadaye tukaandaa mchezo wa vijana Kavimvira, na wadada waliomba na wao waandaliwe mchezo kama ule, na ndicho kilitusukuma kuwaandalia mchezo wa kabumbu pale kwenye uwanja wa Kasenga.
Kimalengo, umeona kwamba umefanikiwa kwa kile ambacho ulikuwa unakitafuta?
Nafikiri ulikuwa pale uliona walifurahi zaidi ya zaidi, kwa sababu hata uliwarudisha nyuma walikataa. Walicheza mpira ulipendeza, walicheza kabisa mpira ambao uliwafurahisha, na watu walikuja kutizama sana, na hiyo ndio ilikuwa lengo lao hasa. Ilikuwa lengo langu mimi, nilitembea na lengo lao.
Ndio, na tulichokishuhudia baada ya mechi kumalizika ni kwamba kumegawiwa zile bahasha ndogo ndogo. Ilikuwaje ili kwamba tuelewe kilichofanyika?
Bahasha ni lazima, kama tulivyoandalia vijana, vijana walicheza mpira mzuri na wao tuliwapa bahasha za shukurani, na wadada ilitulazimisha tuwafanyia vile vile kama tulivyofanyia wakaka.
Kama ni jumla ya timu ngapi ambazo zilikuwa zimekusudiwa katika mashindano yale?
Jumla ya timu zilikuwa 16 ndizo zilikusudiwa kucheza ule mpira, zilikuwa timu 16.
Vijana wa Uvira wanahitaji mambo kama hayo. Nini unasema kuhusu vijana wote wa Uvira ambao bila shaka wana malengo hayo kwa
Nafikiri kila mtu akiona ile kitu ni lazima afurahie. Tuliona sio vijana tu, na wamama na wababa walikuwa pale, walifuata mchezo ule ulikuwa wenye kufurahisha. Ndio maana hatutasema kuwa ni vijana tu, wote walifurahia ule mchezo.
Ndio kiongozi, baada ya kuzungumza kuhusu kusapoti vijana, wanawake, wanaume kucheza mpira, kuna harakati zingine ambazo naendelea kusapoti, tukitaja kama ile ambayo itafanyika tarehe 29, Best Award Uvira. Nini kama ujumbe wako unaweza katolea kwa wale ambao wanasubiria vile vile sapoti hiyo, kwa wale wana sanaa ama wanamuziki ambao wanasubiria nao vile vile wapate kugongana ili waangalie namna gani watabeba kombe hizo?
Unajua, kama nilivyozungumza kipindi kile, vijana wa Uvira wanahitaji sapoti ili waendeleshe kazi zao mbele. Bila sapoti hawatakuwa wavivu na watashindwa kufanya chochote kile. Ndio maana naalika wale ambao watakuja kuhudhuria kwenye ile award, ambao wataparticipe wakuje sana, tutaendelea kuwasapoti Mungu akiendelea kutuwezesha, kwa sababu bila sapoti vijana hawataendelea kujituma kwenye vipaji vyao.
habari ambazo Bwana Richa, habari zinazagaa mitaani na mitandaoni kusema kwamba huenda hayo yote unayafanya ili kwamba kujizatiti, manake kueneza jina lako mbali. Nini kinachoendelea?
Mimi nafikiri sio kusema kuwa tunahitaji jina liende mbali, jina liko tu, sio mimi ndio ninapeleka jina, au labda wewe ndio unapeleka jina na wengine. Jina langu ni Richa na kila mtu anamjua Richa Uvira. Ukianzia mwanzo wa Kilalo mpaka wa Kilalo uanze kumpaka mpaka wengine, ukienda Kalemie Bukavu, Richa wanamjua. Sio lazima sana kufanya hayo matunwa ndio watajua jina ya Richa, hapana. Richa wanamfahamu. Sio siku ya leo, hapana.
Tunamfahamu Richa kwa upande mmoja kama vile kiongozi wa feki Uvira, upande mwingine watu wanataja jina lako wanaliingiza kisiasa.
Mimi nafikiri hakuna mtu anaweza taka kuingia kisiasa na watu hawataki. Ikiwa watu ndio watataka tuingie kisiasa, tutaingia, ila sio mimi naweza nikataka. Watu ndio wanaweza taka huyu twende naye kisiasa au hapana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.